Usimamizi wa ranchi ya Kishushe katika kaunti ya Taita Taveta imeweka wazi kwamba tayari mazungumzo yao na Wizara ya Madini yamekuwa ya kufana na kumaliza changamoto ya kutoelewana kati ya kamati za hapo awali. Kulingana na katibu wa kamati hiyo ya Kishushe, Wilfred Mwalimo, sasa shughuli za kawaida zimerejea na ranchi hiyo imeanza kuwapokea wawekezaji ambao watasaidia kufufua shughuli za kiuchumi katika ranchi hiyo na kuwasaidia wakazi na wananchi kuboresha maisha yao.
Sisi kama Kishushe Ranch tuko tayari kupokea wawekezaji, wawekezaji ambao wanakuja kisheria, na tumshukuru Bwana Harry Kimutai na Mheshimiwa Ali Hassan Joho waliendeleza haya mazungumzo, kwa sababu ikumbuke ya kwamba hii sekta ya madini Kenya mzima, na si Taita tu, ya kwamba cartels ni wengi sana, na hawa cartels ndio wamekuwa wakisumbua mambo ya chuma Kishushe. Lakini ministry ilipo take over now the mediation process, tunataka kusema ya kwamba hii serikali, it is a government that listens. PS listened to us, Mheshimiwa Joho listened to this committee, and finally tumepata suluhu la kudumu. Ikumbuke ya kwamba hapo jana investor wa kwanza amepata license na amepata mining license, na huyu investor anaitwa Samrudha. Kwa hivyo sisi tungependa kusema ya kwamba sisi tuko mikono wazi kupokea wawekezaji, na tarehe 31 tutakuja tumpokee Bwana Devki, tumsikize, aongee na wananchi, watu waelewane, kama ni kuanza kazi aanze kazi ili wananchi wetu waweze kufaidika, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunataka mwananchi alete chakula kwa meza. Na nataka kusema hivi na nitoe onyo kali sana kwa wale viongozi ambao wanafata investors. Kama jana tumepigiwa simu, yuko kiongozi ambaye amefata ndugu Devki akimtishia kwamba wako watu wanapanga njama ya kumfukuza. Tunataka tuambie viongozi sampuli kama hiyo, hii kiwanda ya Manga, it is a matter of national interest, it is a matter of county interest. Tunataka kuambia let them keep off the issue of Kishushe Ranch.